Leo. Nimekuja kukagua jengo hili tulilopatiwa na Mheshimiwa Rais milioni 584, na nimetoa maelekezo nikiwa nakagua haya majengo yote, kwa sababu mimi biashara za kubabaishana babaishana huwa sizitaki katika maisha yangu. Tunataka tuone milioni 584 zimetumika vipi. Ipo miongozo ambayo huwa inatolewa na viongozi huko juu, na mimi nimekuwa mbunge wa kuwasumbua sana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji dokumenti zote za manunuzi ambazo zimetumika fedha hizo mpaka majengo haya kuisha. Kwa hiyo niwaombe sana wenye viti wa kamati ambao mlikuwa mnahusika hapa, na nimemwambia mwalimu mkuu wa shule hii aliyekuwa anasimamia majengo afanye utaratibu dokumenti zote zionekane, na nitoe wito tu kwa TAKUKURU, kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii, na yeye afike aje afanye uchunguzi. Haiwezekani rais anatoa pesa halafu kunakuwa na wajanja wachache wanatuibia pesa, halafu na mimi mbunge nipo pamoja na mheshimiwa diwani. Niwaombe wananchi wa Bugegere, miradi hii inapokuja kwenye vijiji yenu ni yenu. Usimuone mtu amechomekea ukafikiri yeye ndiyo serikali. Serikali ni wewe mwananchi wa chini uliyeletewa mradi. Nimesikia kuna baadhi ya fundi amelalamika kuhusiana na malipo yake, na niwaombe sana shule hii kwanza, wananchi wote muwaheshimu wale wanaofanya kazi na wapate malipo yao halali, tusije tukalaumiana. Kingine hapa nimezungumza swala la shule ya msingi ambapo wananchi kweli mlijitahidi mkajenga maboma yenu, na mimi leo nilikuwa nimekuja hapa nina pesa zangu za mfuko wa jimbo ambazo hata nikitaka kuzila na zila, na zilikuwa zinaliwa zamani, zilikuwa hazifanyi chochote. Sasa nimefika hapa nimeangalia mpaka nikashindwa, hizi pesa zangu leo nizitoe hapa kwa sababu hakuna direction. Hii sekondari inajitegemea tayari, iko mwishoni, imeisha. Mimi leo mheshimiwa diwani nilitegemea kwamba unieleze eneo liko wapi ili nikuongezee kwenye kijiji chako.
Na michango inaendelea. Nikumbuke wakati wa mwanzo wa kuanza ujenzi huu alikuja mkuu wa mkoa hapa, zikajitokeza changamoto. Changamoto iliyojitokeza ni wana kitongoji cha Bugegere kulalamikia eneo ambalo lilitafutwa na serikali ya kijiji kwamba eneo lile tena likanigusa na diwani kuwemo, limeongezewa masifuri sifuri. Wajumbe wakapatikana wa kumweleza mkuu wa mkoa kwamba mazingira haya tulionayo hayajafikia usamani wa maeneo hayo ya eka moja kununuliwa milioni 5 na laki 5. Kwamba kuna maeneo ya eka moja milioni 3, milioni 2, wengine waldiriki kusema mpaka milioni 1 na laki 5. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaunda tume ili tume hiyo itafute maeneo kwa lengo la kwamba tupate maeneo ya bei nafuu ili tuendelee na mchango, na mimi niendelee kuomba shule kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule ya msingi. Toka tumeachana na tume hatujawahi kukutana nayo. Kwenye kikao hiki, kwenye ajenda hii, natarajia viongozi mlioteuliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kututafutia eneo, mtupe taarifa kule mlikozungukia mmepata maeneo, ili tuweze kupata eneo mapema, halafu tukaendelee kutengeneza shule kwa ajili ya watoto wetu hawa shule ya msingi. Bugegere hoye!